Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, ni kwamba Zari the Boss Lady amegundua bwana kwamba Zuchu na Diamond ni wapenzi, au sio? Yani ameshagundua kabisa kwamba Diamond bwana na Zuchu ni mapenzi. Unajua amegunduaje? Kaa nami mwanzo mwisho kufahamu kilichotokea. Mwambie rafiki yako kwamba Mtoto Media tuko hewani. Ni kwamba Zari mwenyewe kupitia ukurasa ambao tunaona timu Zari amekuwa akijadili mambo fulani fulani ambayo tunaona yanarelate na Zari. Tumeona pia ameweza kuweka hii topic ambayo inahusiana na Diamond kutoka kimahusiano na Zuchu, na tunaona katika topic hii walioiweka walisema hivi kwamba mlio karibu na Alia naomba kujua hali yake, I love my country. Wakisema kwamba walio karibu na Alia, au sio? Alia ni mtangazaji wa Wasafi ambaye ameajiriwa na Diamond na anatangaza kwenye kipindi cha Refresh cha Wasafi TV. Sasa tunaona ni kama kuna nyakati tofauti tofauti, tunaona Diamond pamoja na Alia, tunaona kama kuna tetesi zinasema kwamba wapo katika mahusiano, japo haikuwa verified. Anasema kwamba ni mtu ambaye anafanya mambo yao kimya kimya, au sio? Sasa unajua kama unavyofahamu Zari yuko South Africa na Diamond yuko Tanzania. Kwa hiyo yanayoendelea huku Zari mengine anakuwa hayajui. Kwa hiyo mengine anakuwa anawatumia watu wa pembeni, watu wa karibu kumpa update ambazo zinaendelea kwamba Diamond anaendeleaje na Diamond sasa hivi ana date na nani, na unahisi ni nani ambaye anatoka na Diamond, kwa sababu tunaona Zari yeye hana kinyongo kabisa na Diamond, lakini huwa anapenda sana kutolaza damu, au sio? Yani kinachotokea kitu basi huwa hapendi kulaza damu. Basi hata kama watu wakimzungumzia vibaya, kwa mfano tunaona juzi tu alisema kwamba amevaa underwear nyeusi na alikuwa amevaa nguo nyeupe juu. Kwa hiyo wengi wakasema kwamba mbona kama fashion hajui fashion huyu Zari hivi, mbona kama anaboronga hivi, au sio? Sasa tunaona anasema kwamba kwa wale karibu na Alia, Alia ambaye ni mtangazaji wa Wasafi ambayo inasemekana kwamba anatoka na Simba, lakini sasa hivi bwana Diamond akaandika pink and black Zuchu. Yani hakukuwa na kitu kingine zaidi ya hicho katika page ya Diamond, au sio? Yani kumtagi pale Zuchu na kuweka pink and black, au sio? Makopa kopa yale, yani aliweka kopa la pink na kopa la black, au sio? Yani akizungumzia kuhusiana na viatu vya Diamond, no, viatu vya Zuchu kwa mradhi, ambavyo vina rangi ya pink pamoja na black, au sio? Tunaona amevaa nguo za pinki, lakini pia kiatu alichokivaa Zuchu kina rangi mbili, kuna black pia na pink. Sasa kitu kama hicho bwana, timu Zari wakaamua kukichukua na kuanza kukitolea ufafanuzi wa hapa na pale, na kujua kabisa kwamba hapa kuna kitu, hapa kuna kitu, kwa sababu tunaona wengi wamekuwa wakimuuliza maswali hata mwenye Zuchu kwamba zile tetesi zinazosemekana kwamba unatoka na Diamond vipi, yeye anakana mpaka kesho na kusema kwamba yule ni bosi wake, lakini pia ni kama babake, kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote kile au pengine kutoka naye kimahusiano, kwa sababu ni mtu ambaye anamuheshimu sana, au sio? Yani ni mtu ambaye anamuheshimu sana na hawezi kabisa kudate naye kabisa. Na tunaona alishakuulizwa hadi na Alia kwenye kipindi cha Refresh, na pia akakataa kabisa kusema kwamba hajawahi kutoka kimahusiano na Diamond. Sasa bwana, baada ya kusema hivi ni kwamba Diamond nani Zari tayari shagundua kabisa kwamba kinachoendelea huku Tanzania bwana, Diamond sio kwamba yuko single au vipi. Diamond anatoka na Zuchu, au sio? Anatoka na Zuchu, na ndio maana tunaona sasa hivi Zuchu pamoja na Zari pamoja na Diamond tunaona kale ka ukaribu kanaanza kupungua, au sio?
Kuna kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Zari ameamua sasa hivi kumfungia vioo design Diamond, kwa sababu tunaona Diamond kuna mambo fulani anafanya ambapo kiukweli yanamkera Zari. Mfano hizi tetesi zinazomhusu Diamond. Unajua katika mapenzi ya kweli wivu lazima uhusike. Tunaona tetesi za kurudiana na Tanasha, tetesi za kuwa na mahusiano na Zuchu ni vitu ambavyo vinafanya ukaribu wao sometimes uwe kidogo weak, yani uwe dhaifu. Yani tunaona mahusiano yao yanakuwa kidogo ni weak, hayana nguvu kama zamani, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond wakati akiwa kule South Africa walifanya mambo mengi sana, na tunaona waliweza kukaa pamoja almost one week, lakini baada ya hapo tunata watoto nao pia walikuwa wana enjoy kuona baba yao akiwa pamoja na mama yao, au sio? Na lakini baada ya hapo tukategemea pengine muendelezo Diamond na Zari pengine kupostiana kama zamani, lakini hakuna kilichoendelea. Tunaona hata katika peji ya Zari pamoja na Diamond tunaona Diamond amemfollow Zari, lakini Zari amemblock Diamond kitambo tu, lakini pengine labda amfollow Diamond kwa sababu inaweza kuleta taswira nyingine kwamba Zuchu no Zari pamoja na Diamond ni wapenzi. Kwa ni kama wanaficha ficha, lakini ukweli ni kwamba wako pamoja, au sio? Na wamejaliwa watoto wawili, kwa hiyo still love ipo. Lakini sasa kwa hili la Zuchu tunaona ni kama linazidi kuchagiza kidogo kuhusiana na mahusiano ya Zari pamoja na Diamond, kwa sababu kitu kama hiki kinafanya Zari akae pembeni kidogo, au sio? Akae pembeni kidogo na aweze kuobserve kitu gani ambacho kitu gani ambacho au sio? Kitu gani ambacho kinaendelea, au sio? Naona ni kama amejiweka pembeni kidogo Zari, au sio? Sasa tunaona kwa siku za hivi karibuni tunaona Diamond amekuwa kidogo busy na kazi zake za kimuziki. Tunaona timu Zari jana waliposti vitu vingi sana, ingawa waliweza kufuta, na tunaona wakarudi upya, Wakarudi upya bwana kuhusiana na sekeseke ambayo iliweza kutokea, au sio? Kwamba waendeleze gurudumu la kuzungumzia kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu, au sio? So drop comment yako uniambie kitu gani ambacho Zari atakifanya baada ya kuona Zuchu yuko katika mahusiano na Diamond. Drop comment yako, lakini usisahau kusubscribe.